Hits21 ipo katika zulia jekundu kuweza kukutambulishia washindi wa awamu ya pili wa tuzo za Iringa Finest Award, na tunaye Best Rapper of the Year 2019 all the way kutoka Mufindi, Iringa, Tanzania, anaitwa Stino. Mambo ni aje?
Bwana, mambo good kabisa.
Kipi ambacho hivi umejisikia baada ya kushinda tuzo leo?
Kwanza nimejisikia furaha, amani, lakini pia nimetambua mziki wangu unapenya vipi kwenye jamii. Yeah, kwa sababu kura hizi zilikuwa zinahusisha unapigiwa kura na watu wa nje, yani watu wana vote. Kwa hiyo nimegundua kwamba na watu wengi ambao wanasikiliza mziki wangu.
Katika hivi kategoria yako hivi kulikuwa kuna watu wengi sana ambao hivi walikuwa wanashiriki. Hivi nani hivi alikuwa anakutisha sana sana pale?
I say, mara ya kwanza nilikuwa sina hofu, lakini nilivyoingia, unajua nilikuwa naangalia category zile baadhi ya watu wanavyochukua tuzo, nikaona hapa lolote linaweza kutokea, kwa sababu kuna watu ambao mimi nilikuwa nimewatazamia watachukua tuzo, mwisho wa siku hawajachukua. Kwa hiyo nikajua na kwangu lolote linaweza likatokea.
Kama wapi?
Nikiangalia kwenye ile best radio presenter, yeah, pale kuna mtu wangu nilikuwa nimemweka, lakini nikakuta hajashinda.
Kitu gani ambacho hivi umejifunza hivi kupitia tuzo hivi za Iringa Finest Award?
Nimetambua kwamba watu wa Iringa sasa hivi wanatambua mchango wa wasanii. Kwa maana hiyo wametupatia kitu ambacho kinaenda kutujengea heshima mtaani tunakorudi, lakini pia kitu ambacho kinatupa chachu ya kuongeza na kukaza zaidi ili tufikie mafanikio.
Inasemekana kuwa wasanii wa Mafinga na hivi na Iringa Manispaa kama kuna tofauti fulani hivi, hakuna ushirikiano ule. Nini kifanyike hapa katikati?
Tupate kwanza umoja. Sisi sasa hizi Mafinga tushatengeneza umoja wa wasanii wa Mafinga. Tukipata pia umoja wa wasanii wa Iringa mjini, itakuwa ni rahisi kukutana. Kwa maana hiyo wasanii wa Iringa mjini wakishakuwa na umoja na sisi umoja wetu ule, inakuwa ni simple kukutana kuliko kuwa na msanii mmoja mmoja. Hiki ndio kinachofanya inakuwa ni vigumu kuonekana sisi tuna ushirikiano.
Bwana, hongera sana hivi kwa tuzo.
Asante sana.
Napenda kumshukuru bibi yangu aliyenilea tangu nikiwa mdogo. Nilitamani siku ya leo ningekuwa na wazazi wangu waje watazame jinsi ninavyochukua tuzo na watambue kipaji changu, lakini Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi. Tuendelee kuwaombea walale mahali pema peponi, amina. Lakini pia napenda kushukuru lebo yangu ya muziki Alama Music Label. Napenda pia kuishukuru studio yangu inayoendelea C Records. Takuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru Fresh Andy, yeye ndo aligundua kipaji changu. Nashukuru sana brother. Lakini pia nashukuru uongozi wa Iringa Finest Award. Jamani, sisi wote tuliopo humu ni washindi, lakini tunakuwa tumezidiana tu watu ambao wametupigia kura. Tuzo ni heshima jamani, tuzo ni chachu, tuzo ni sehemu ya kutufanya tujione kwamba tunaweza, na tuzo pia inaongeza morali wa kufanya vizuri zaidi. Mimi na promise hatutaishia hapa tu kuchukua tuzo. Wanangu wa Iringa, piga kelele. Utanipenda kwenye shida au kwenye raha tu, utakoniomba pesa kakwambia sina kitu, utanipenda kila muda au ni masaa tu, utapofilisika nikane mbele za watu, utanashati na ficha iliyo ndani, naweza vunja kabati na sina kitu mfukoni.